Ni kumwombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muallim alladhi allama alkainat, muallim alladhi allama almutaallimin. Liko jambo la ajabu kweli. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa lugha ya Qur'ani, Suratul A'raf, Mola anatuambia alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injili ila akhir al-aya. Mantiki ya maneno haya Mwenyezi Mungu ni kwamba Bwana Mtume hajui kusoma palipoandikwa. Ukiandika maneno ukampelekea Mtume atazame hayo uliyoandika, yeye hawezi kusoma. Ukimpa kalamu ukamwambia ya Rasulullah uktub huna, andika hapa, Mtume hawezi kuandika. Ndiyo maana ya neno ummiyu alladhi la yuhsinu alqira'ata wala alkitaba. Ummiyi ni mtu asiyejua kusoma palipoandikwa na wala hawezi kuandika mwenyewe. Huyo ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na usijaribu kuweka fikra sayia, basi mtume hajui kusoma na kuandika, labda pengine alikuwa mjinga. La, Mtume sallallahu alayhi wasallam Allah ameamua mwenyewe asijue kusoma palipoandikwa wala yeye kuandika, kwa ajili ya kuutia nguvu utume wake, ifahamike kuwa utume wake ni wa haki. Lau ingekuwa anajua kusoma na kuandika, Mayahudi wanajirani, Mayahudi Bani Ghatfan, Mayahudi Bani Mudhair, Mayahudi na mushirikina wa Madina na Makka wangesema haya maneno yote anayotuambia Muhammad kuna mahala kasoma huyu, kuna sehemu kasoma historia za zamani, anakuja kutusomea sisi ambacho kakisoma cha zamani. Akaachwa mtume hajui kusoma popote, ili anachokisema kibakie kuwa ni haki iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ummi. Lakini kuna ajabu sana, ajabu kubwa sana. Huyu huyu mtu asiyejua kusoma wala kuandika ndiyo mwalimu wa watu wote duniani wanaosoma na kuandika. Al-ummiyu alladhi allama al-mutaallimin, yani hafahamu kusoma, kawafundisha elimu wanaosoma. Hafahamu kuandika, amewafundisha wasomi wanaoandika. Yeye ndo kawa msomi kuliko wote dunia nzima hii. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwalimu wa ajabu kabisa. Sasa mwalimu huyu ndiye aliyetufanya tukakaa hivi tulivyokaa hapa. Si tusingekaa hapa kwa sura kama hii kama sio uwalimu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ma hadha alladhi yani hadha. Naona mlipopangana hapa mmekaa kwa sura nzuri, mnapendeza kabisa, na kila mmoja wenu hana shaka yoyote na mwenziwe. Yaani umejipanga na mtu pengine hukai naye, hujui tabia zake, hujui hulka zake, hujui hata alikotoka, na roho imepoa. Yaani unahisi huyu mwenzangu, huyu mie ndugu yangu, huna wasiwasi naye. So huyu, yani chukua picha, lau kama huyu uliyepangana naye hapa msikitini hivi sasa ungekutana naye hapo Kariakoo, mtaa wa Kongo, alafu ukamuona anapenda asimame karibu yako, mwende mmepangana, kila ukimpisha anakuja tu, haja yake bega lako na bega lake viungane, mtaa wa Kongo mnakwenda, ungekuwa na amani kweli? Yaani ungeonaje? Ungeona huyu namna gani huyu, kwa kusema kweli hakuna kheri huyu. Lakini wallahi umepangana naye hapa na wala huna tatizo, umeamini, umeridhika, umemuona ni ndugu yako. Huo ndio uwalimu aliofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutuona sisi na kutuweka kuwa ni sawa sawa na tumezaliwa baba mmoja na mama mmoja. Huyu mwanadamu tulichotakiwa kufanya sisi, tulilotakiwa kufanya kwa Bwana Mtume Muhammad ni kukithirisha kumswalia, ni kumswalia. Na kila siku nimesema na nimerudia tena na tena, na hapa narudia tena, manufaa, faida, matunda ya kumswalia Bwana Mtume yanarudi kwako mwenyewe.
Usidhani inangojwa faida mtume apate kwamba we mpaka na we mtu wa Ilala umswalie. La, we ukimswalia umenufaika mwenyewe, na ukikataa wallahi umedhurika mwenyewe. Mtume hana madhara yoyote, kwa sababu wa kwanza kumswalia ni Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye mwenyewe ndiyo wa kwanza kumtakia rehema mtume wake Muhammad. Si ametosha? Ametosha Mungu. Wewe ukiacha una tatizo gani? Yaani mtume yeye hana faida wala manufaa kukusubiri na wewe mtu wa Ilala hadi useme sallallahu alaihi. La, Mungu anamsalia mtume wake. Thumma madha, na malaika wake na wao wanamsalia mtume sallallahu alaihi. Mpaka huu muda ninaongea hapa hivi ninavyozungumza muda huu, Mungu anaendelea kumsalia bwana mtume na malaika wanamsalia hivi sasa ninavyosema hapa. Wewe ukiacha basi unajidhuru mwenyewe tu. Kwa hivyo tuacheni mambo kama hayo, tuzidi kuzifanya ndimi zetu laini zilizoroa kwa kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajitahidi basi mtu ajitahidi sana, ni angalau kwa siku amekosa basi apate japo swala za Mtume 100 toka asubuhi mpaka jua linazama, walau umemswalia bwana Mtume mara 100. Na wallahi ni shay'un mumkin, ni jambo linawezekana kabisa. Shetani tu ametuzidi nguvu.